Tumefika nyumbani kwa marehemu Hamisi ambaye aliuawa usiku wa kuamkia leo na mpenzi wake Neema Mushi, na kama ambavyo unaona hapa ndiko nyumbani ambapo msiba ulipo, na hapa tuko na kaka yake na Hamisi kabisa, kaka yake wa kuzaliwa pamoja. Atatuelezea kwa ufupi nini chanzo cha tukio hili kutokea, nini sababu za Neema Mushi kufanya kitendo cha kinyama kwa Hamisi almaarufu kama Zungu. Shikamoo kaka.
Marhaba, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Salim Abdallah Sekamba.
Poleni sana kwa msiba.
Asante.
Labda kaka, tueleze wewe kama kaka ni kipi ambacho nakifahamu kuhusiana na tukio hili la kuhuzunisha ambalo limetokea, pengine labda chanzo cha Neema, binti huyu Neema Mushi kufanya kitendo hiki cha kinyama cha kusikitisha ni nini
Ni wivu wa mapenzi. Wivu wa mapenzi, chanzo chake kuna migogoro ambayo ilitokea baina yao wawili, ambapo huyu mdogo wangu mimi aliona kwamba hawezi kuendelea na yule binti. Kwa hiyo akamtamkia kwamba bwana, mimi wewe sikuhitaji, fanya mambo yako. Sio leo, ni siku tatu nyuma ndo alimtamkia kabla ya tukio.
kabla ya tukio?
Baada ya kumtamkia hivyo, kwa sababu ilikuwa ni ofisini kwake huyo dogo, huyo mdogo wangu, na ni saluni, nadhani aliona kama ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa nini unikatae? Baada ya hapo jioni akachukua pikipiki huyo binti akaenda nyumbani anapoishi huyo mdogo wangu, ambapo ni kwetu kule. Alipofika pale, kwa bahati mbaya hakumkuta huyo mlengwa wake, akamkuta mdogo wangu ambaye ananifuata, ambaye kaka yake marehemu. Na fika pale akamuuliza, Hamisi yupo wapi? Akamwambia Hamisi hapa hajarudi. Ah, basi sawa, kama hajarudi. Akapanda tena kwenye pikipiki akaondoka, lakini mkononi alikuwa na lita 1 ya petroli. Akaondoka. Yule mdogo wangu mwingine akaona labda ana mambo yake mwenyewe, akaondoka. Sasa usiku wa kuamkia leo akampigia simu yule binti, akampigia simu mdogo wangu, sijui mwenyewe amemjenga jenga na maneno gani. Yule mdogo wangu akaenda pale, nadhani walikuwa kwenye kama kuyazungumza, na yule mdogo wangu akajua bado tunaenda kuyazungumza. Lakini ilipofika mida ya saa 9, kumbe yule mwanamke alikuwa tayari kishaandaa petroli yake, kwamba huyu mtu akija mimi namalizana naye. Kwa hiyo ilipofika mida ile ya saa 9, yule bibi akatoka nje akafunga mlango. Akafunga mlango kwa nje. Baada ya hapo akachukua petroli lita 2 inasemekana, akamwaga kwa pale mlango, chini mlangoni pale, akamwaga, mengine akaingia ndani. Baada ya hapo akawasha kiberiti, ndio moto ukalipuka. Sasa na yeye mwenyewe pia ameungua, kwa sababu wakati anamwaga ile petroli ilimwagikia miguuni. Kwa hiyo alivyowasha ile na yeye mwenyewe akawa amewaka. Sasa wakati na yeye amewaka akawa amekimbia. Amekimbia huku sasa na moto nao unawaka umeshaingia mule ndani. Dogo yule anakurupuka, anavunja ule mlango, ikawa akawa anapiga makelele ya kuomba msaada. Ile nyumba kuna chumba cha pili, kuna mpangaji mwingine ni mwanamke ana mtoto mdogo. Kwa hiyo akamwambia, anamwambia mama nani, si mama nani, naomba unisaidie. Umeona? Sasa yule mama naye ana mtoto mdogo. Umeona? Yule msaada wa wanawake asilimia kubwa ni kupiga mayowe. Akawa anapiga mayowe naye akawa anajaribu kusukuma lakini ameshindwa, ule moto uko pale pale kwenye ule mlango. Kwa hiyo akawa ametoka amekimbia nje. Yule mama sasa ametoka amekimbia nje, naye akawa amemwacha mtoto ndani kwenye kile chumba chake. Lakini sasa mtoto alipokuwa analia kule, huyu huku marehemu sasa anaomba msaada wa kupiga makelele na anavunja ule mlango, lakini inashindikana. Mwisho ndo yani marehemu sasa akaanza kumwambia yule dada alokimbia, kamtoe mtoto chumbani kule. Kamtoe mtoto chumbani, huo moto ni mkubwa sana, kwanza muokoe mtoto. Huku naye anapambana na ule mlango. Kweli akaenda akamtoa mtoto ule mdogo, Akamtoa kule chumbani, akamtoa chumbani, akampeleka nje, akawa anaendelea kupiga mawe. Kweli majirani wengine wakasikia, wakaja wakawa wanahangaika na ule mlango kuuvunja, wamepiga sana. Ulipokuja kufunguka ule mlango, tayari moto ushakuwa mkubwa kiasi kwamba hata wao waliovunja ule mlango wameshindwa kuingia mule ndani, kwa sababu yani ule mlango ulivodondoka sasa moto ndo kama umewafuata. Basi ikawa imeshindikana, ndo nikapigiwa mimi simu, bwana, huku kuna tatizo limetokea hivi na hivi, mdogo wetu anasemekana yuko humu ndani. Ndo mimi nikatoka nyumbani nikakimbilia pale. Kwa bahati, si niseme kwa bahati nzuri, fire walikuwa washafika. Wamefika pale, nimekuta fire ndo wanazima zima, wanahangaika, wakafanikiwa kuzima ule moto, lakini tayari wakati huo maiti ile au yule mdogo wangu tayari ameshaungua sana. Yani ameungua kiasi kwamba kuanzia kwenye magoti, kwenye mapaja kushuka chini kote ni jivu. Uja huku ndo na kidogo unaona kwamba yani sio kwamba labda kuna ngozi, yani ameungua kwa kifupi, ameungua kwa sababu hata hii mifupa ya mikono huwezi kuiona imeungua yote.
Poleni sana.
Asante sana.
Labda yeye pamoja na marehemu pamoja na binti Neema walikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Mahusiano yao kwa kweli siyafahamu sana, yani mimi siyajui, ila nimeyasikia kwamba si ya muda mrefu sana, si ya muda mrefu sana, lakini si ya muda mrefu sana hivyo.
Poleni sana.
Asante sana.